Sabri Zamil Almendhry.
Kuna siku moja tumekaa hapa msikitini, akaingia jamaa mmoja mbio sana. Tuko na wazee hapa msikitini. Jamaa ameingia mbio, kuja na gari kubwa sana Lexus, kaliweka hapa, fikiri msikiti ulikuwa pale, kaliweka pale, kisha akaja mbio akaingia ndani. Kwa mara ya kwanza namuona msikiti wetu. Lakini katika wale wazee kuna mmoja alikuwa yomjua, kunani tena, mbona kuja mbio hivi? Anasema bwana, nafukuzwa na kampuni ya benki. Kunani? Ah, sema ili gari bwana mmelichukua kwa mkopo, mmeshindwa Allah musta'an, mmeshindwa kulipa, na kama miezi mitatu sijalipa, sasa na watakunipokonya kwa gari. Sasa yofukuzana na wao, fahamu. Akaona pa kuingia ni aingie mtaani hapo, fap, akaingia akaeka gari msikitini, huyo akaingia ndani. Wale jamaa nafikiri walipita mbele mbele huko, hawakumuona. Sasa mwanzo watakiani kuchukua mikopo ya riba, mkiambiwa hamuelewi nyinyi. Alafu kwa nini watu wakuone na jigari lako kubwa ili kumbe una dhiki kweli kweli, wewe tapeli bwana, mtu tapeli tapeli bwana. Mtu akikuona bwana, unaona bwana tena bwana uweka na tinti na nini, na hawaweza kuzungumza na watu na pua mama, kumbe hamna kitu sana. Na raha yake nini? Na wauliza nyinyi ambao mwafanyia hivyo, raha yenu ni nini? Wapata raha gani? Kuna watu waishi na dhiki, wewe ukiwaona wana dunia na ukamwona mwingine ni hamilul Qur'an, kakaa msikitini tu yeye ana vikuku vyake 10 20 avifuga hivyo, ndo yualapo hapo mayai na nini, haya ndo maisha yaenda. Wallahi waishi vizuri alhamdulillah, na utulivu wa roho, nyumbani na watoto kama 8 7 9, habari ana mambo yenda tu. Na yule mwingine na kama wawili kama paka, yeye mwenyewe kwamba oh, no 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 no, more than that I can't. Hamjaona kunani? Mbona bwana, so fanya bidii inshallah watoto zile, mimi nishafunga sitaki tena nini, dhiki ba maisha magumu. Do, kwani unaitwa riziki wewe? Lakini kwa sababu yuko mbali na ufahamu wa dunia ni kitu gani, yuko mbali na kuifahamu akhira. Angelikuwa yuwajua huyu kuwa wale watoto anaoacha nyuma kila amali wanaoifanya ya kheri aandikiwa na Allah na yeye hasanat. Nani atakayefanya mpango kama huu na ana uwezo wa kujifungua na kuzaa zaidi? Watu waishi na dhiki bwana, kuna watu waishi na dhiki. Wataka ukunjufu katika maisha yako, alaika bilquran, alaika bilquran. Wallahi nyinyi wanafunzi katika marakiz za tahfidh alquran, nyinyi muna neema hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya laitakum ta'lamuna dhalika, laiti mngelijua mngefanya bidii sana. Mko kwenye neema, watu wengi waitamani neema kama hiyo hawaipati. Lakini waweza kumwona mwanafunzi amekaa, mimi nashangazwa maana mwanafunzi mtu mzima kakaa miaka 3 4 5 bado hajahifadhi Qur'ani tu. Yuko kwenye markaz pale paka yuwajulikana yuwa askari wa markaz. Kweli hajahifadhi Qur'an wala hana bidii wala hana chochote, hana habari. Mpaka mwisho ambapo basi wewe ushazeeka, mashallah ushajua kusoma, unajua kusoma kuangalia, basi wewe nenda. Manake sasa unakuwa liability, umekuwa mzigo. Na si kwa kuwa kichwa chake ni kibovu, kichwa chake kizima, Masha Allah, akiamua iwaweza kufanya, lakini mchezo tu. Au wapata kesi katika marakiz za tahfidhul Qur'an za watu kula mongoka, wewe waionaje? Mwanafunzi amekuja tahfidhul Qur'an ala marungi. Wallahi thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, mutakwenda kuulizwa juu ya hii neema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuuliza, nilikupa nafasi uliitumia vipi? Wakati wengi walikuwa nafasi kama ile waitaka hawaipati. Wewe Allah amekupa nafasi, pengine mzazi wako amejitolea.
Kuna wengine wazazi wao mpaka waahidi mambo makubwa sana wakiwa watahifadhi Qur'an au watasoma ilmu ya dini, na hivyo hivyo hawataki. Kuna kijana mmoja aliletwa na mzazi wake hapa, na mimi nikawa namuunga mkono yule mzazi, amrai aje kusoma. Kampeleka markazi ya tahfidh al-Qur'an, akamaliza Qur'an, ashaanza kuisahau. Amleta, njoo usome, nitakufungulia biashara ukimaliza kusoma. Soma mwanangu. Ah bwana, mimi bwana, mimi nishaanza shughuli zangu. Unajua fanya kazi gani? Si mwajua? Delivery. Ndo kazi kubwa ya vijana wa Mombasa. Na wallahi nawaambieni wazazi, chungeni watoto wenu wanaofanya kazi hiyo. Hiyo si kazi. Usije kuniambia hapa kwa nini wengi katika vijana wanaofanya kazi kama hizi wazishikilia, kwa sababu kuna wanawake wanaofanya uchafu na wao. Wacha nizungumze wazi, wengi, si wote, lakini wengi. Ukimwona kijana, mimi niko pale pale kwa delivery, mimi huyo mwangalie vizuri, haingii akilini. Kazi ya shilingi 50, babako akuahidi kazi utapata maelfu na milioni, wewe mwambie babako mimi nitaka hii, haiingia akilini hiyo. Nenda kamchunguze vizuri mtoto wako, yuwapeleka delivery wapi? Ni delivery yuwapeleka ama yeye ndio delivery? Wallahi nawaambieni, wajua, wacha tuficha ficha, wacha tuzungumze wazi. Ni maradhi yameingia katika jiji hili la Mombasa, sijui huko kwingine. Kuna wanawake watofu wa adabu. Amuona kijana bwana anayefanya, wanaofanya kazi hiyo miaka 18, 19, 20 na nguvu zao vijana, kwa watumiwa katika mambo machafu. Basi yeye kila siku ajifanya apeleka mkate, kumbe yeye ndio mkate kweli. Na wazazi tusipochunga hivi watoto wengi mtawapoteza kwa njia hii. Ati basi hana kazi, nunulie pikipiki. Mambo gani sasa? Usomfundisha kazi ya maana ende akaifanye. Si wote, narejea tena, si wote wako wanaofanya kazi kwa sababu ile hali na msukuma huko. Lakini hawa ambao mzazi wako akwambia soma, nitakusimamia, nitakufanyia hivi, kisha wewe ng'ang'ana, mimi nitaka ile ile pikipiki. Ah, huyo ana kitu, huyo ana mambo yake. Mpaka uje usikie tammatul kubra, ndio utakuja kuelewa ninayoyazungumza. Kuna kisa mimi nimekipata, siwajui hao, siwajui. Ukiwa wewe basi pole, ndio wewe ninayekukusudia. Mimi nimeelezewa. Sisi maimamu kumsikitini ofisi kubwa, tupata habari nyingi sana za ajabu ajabu. Mama amezoea mtoto wake afanya kazi ya delivery. Siku hiyo akafanya delivery, hakurudi tena. Ah, mbona mwanangu harudi? Tafuta marafiki zake, ah, yuko yuko yuko, mbona anampigia simu simpati? Maana hivi akija akimfuatiliza, akatoka mwenyewe mama nyumbani mpaka pale ambapo ukaa maskani. Akifika hayuko, hebu niambie ni kweli yuwapi? Ambiwa bwana ameshikwa, yuko seli polisi fulani. Akienda bwana kweli ameshikwa. Mmoja ameshikiwa nini? Amefumaniwa na mume, yuko na mke wa watu. Si mafahamu? Kafumaniwa, amekamatwa red handed kwa wakati wa ndani pale. Wewe una sura gani ya kutizama wenzako? Unajua tukisema tutayasema haya, tutayanyamazia kwa oza. Wazazi chungeni watoto wenu watembea na nani? Hii mambo ya sijui hana kazi, mpe delivery. Chungeni, chungeni sana. Alafu basi watu wote wafanya kazi hiyo, huwa waambizana bwana, kufanya kazi hii basi mambo mazuri. Yani wao wachukulia kile kitendo ni kizuri. Sallallahu alaihi wassalam.